Huu ni mradi wa SGR ambao TRC wana implement kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ambao uko katika vipande vitano. Kuna kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, kuna kipande cha Morogoro mpaka Makutupora, kuna kipande cha Makutupora mpaka Tabora, na kuna kipande cha Tabora mpaka Isaka, na kipande cha Isaka mpaka Mwanza. Kwa kipindi hiki tunafanya miradi mitatu tuna implement. Kuna mradi wa Dar es Salaam mpaka Morogoro ambao ni lot 1, ndio huu hapa, ambao una jumla kilomita 300. Alafu tuna mradi wa kutoka Morogoro mpaka Makutupora ambao ni lot 2 ambao unaendelea, na pia tuna mradi sasa hivi ambao umeanza wa Isaka mpaka kwenda Mwanza. Lengo letu ni kuunganisha hii system yote ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro tuna jumla kilomita 300. Kilomita 205 ni za main line na kilomita 95 ni za passing loop, njia za mchepuko ambazo kwenye kila station tunakuwa na njia za mchepuko. Na kipande hiki tuna jumla ya stesheni 6. Kuna stesheni mbili kubwa, kuna stesheni ya Dar es Salaam ndio kama mnaiona ambayo inaitwa Tanzanite, na tuna stesheni ya Morogoro. Hizo ni stesheni mbili kubwa, major station. Na pia tuna stesheni za intermediate station ambazo ziko 4. Tuna stesheni ya Pugu ambayo tutaiona, Soga, Ruvu na Ngerengere. Kama kula ni floor ya 3, hiyo ndio sana.
Nia ya kuja huku ni kuja kuangalia na kujionea kwa macho miundombinu ambayo shirika la reli Tanzania TRC imekuwa ikielezea kwa kirefu kinagaubaga. Tukaona baada ya kuambiwa mitandaoni na kwenye runinga mbalimbali, si vibaya tukajionea sisi wenyewe. Kwa hiyo ugeni huu unaouona uko na nchi mbalimbali zinazotumia bandari ya Dar es Salaam na zinazotumia ziwa Tanganyika pamoja na miundombinu inayounganisha kwenye hayo maeneo niliyoyataja. Kwa hiyo tuko na wenzetu kutoka DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuna wenzetu kutoka Bujumbura, Burundi, tuna wenzetu kutoka Zambia, tuna wenzetu kutoka Tanzania. Lakini pia timu hii kama nilivyokuambia, taasisi ya ISCOS iko na wanachama wanne. Kwa hiyo kuna staff kutoka Uganda, kuna staff kutoka Kenya. Kwa hiyo hapa tulipo, hii ni kama ziara ya kimataifa kwa maana ya kwamba kuna karibu nchi 6 au 7 zilizoko hapa ambazo zimekuja kujionea miundo mbinu muhimu inayojengwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kifupi ndivyo ninavyoweza kusema, lakini pia niseme tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa TRC. Mtatupelekea salamu zetu kwa mkurugenzi mkuu Bwana Kadogosa. Amekuwa na ushirikiano wa hali ya juu na hata tukashukuru kwamba alituma mwakilishi kwenye kongamano letu na ametupa habari nyingi ambazo tulikuwa tunazisoma kwenye mitandao, lakini sasa tumejionea wenyewe.
Kulingana na vile tumeona na vile tumeelezewa ni kwamba huu ni mradi mkubwa, mradi ambao utakuwa na uwezo wa kuzoa mizigo yenye tani karibu milioni 17 kwa mwaka, na hiyo ni mizigo nyingi sana. Kwa maoni yangu ni kwamba hiyo mizigo ama mradi huu utakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu kama tunavyojua kitaalamu ni kwamba njia iliyo rahisi sana ama rahisi ya gharama ya chini ya kuleta mizigo ama usafirishaji ni ya maji, ya pili ni ya reli, na ya tatu ni barabara, alafu ndio tuende kwa hewa. Kwa hivyo huu mradi ukiwa wa reli ni kwamba tutakuwa naweza kusafirisha mali nyingi kwa kiwango cha chini, na kwa hivyo gharama ya usafiri tunatarajia itakuwa ya chini katika sehemu hii na hata kwa majirani zetu, na hiyo itasaidia kukuza uchumi wa sehemu hii na kuweza pia kuleta nafasi za kazi, kwa sababu uchumi unapokuwa basi tunatarajia kwamba pia nafasi za kazi zitakuweko, watu wetu watapata kazi na kutakuwa na amani na maendeleo katika sehemu hii.
Ndio, nimeshuhudia mradi huu na nimeufurahia na kwamba utaweza kutusaidia kabisa katika kuondoa mizigo ya Kongo Inayopitia bandari ya Dar es Salaam kuelekea kwenye mikoa yetu ya kati, kuanzia mkoa wetu wa Tanganyika na mkoa wa Maniema na hata mkoa wetu wa Mbuji-Mayi. Kuna wafanyabiashara wanapitishia mizigo yao kwenye bandari hii ya Dar es Salaam.
Watu wetu wa Burundi walikuwa wanapitia njia moja tu na ni barabarani. Sasa kwa hii tunaona tutakuwa tunatumia njia zote mbili tatu. Tutatumia lori, reli, tutapitia kwa njia ya maji, tutapitia kwa njia ya barabara. Hii ni kitu muhimu sana. Hii sio ya Tanzania tu, hii ni maendeleo ya kando, nchi za kando zote ikiwa ndani Burundi. Sasa mafaidiko tumeshaipata, tunachowaombea endeleeni, songa mbele, mtimize, alafu na sisi tuweze kupona.
Uwepo wa reli hii utasaidia tuweze kuhudumia mzigo mkubwa zaidi unaoingia. Vile vile uwepo wa reli hii utasaidia majirani zetu ambao wako nyuma yetu kama nchi za Kongo, Rwanda, Burundi na Zambia ambao wana mizigo ya kupeleka duniani, yani export. Nao ule mzigo utaweza kutumia reli yetu. Kuna mizigo kwa mfano ambayo sasa hivi inapitia bandari nyinginezo za kusini mwa Afrika na magharibi mwa Afrika zitaweza kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kutumia reli yetu hii.
Sisi tunavyoona ni kwamba reli yetu hii ya SGR imefika pazuri pamoja na ile ya MGR, na tunachojaribu kufanya sasa hivi ni kuunganisha juhudi ili hawa wenye mizigo waweze kupata taarifa ya jinsi hali ilivyokuwepo sasa katika usafiri wa reli, maana ndio usafiri ambao ni nafuu sana. Sasa mategemeo yetu sisi ni baada ya kikao hiki kwisha, ambapo leo ndio tunahitimisha, tutapeleka taarifa hizi pamoja na ziara hii kwa hawa ambao wana mizigo waweze kufunguka na waweze kujua kwamba yaliyomo na yanayofanyika ni nini, wajiandae kwa kuweza kusema kwamba mzigo ukitoka Dar es Salaam unafika Kigoma au unafika Mwanza, ukishafika pale unaweza kupata meli kwa siku fulani uende huko na kwenda na kurudi.
Kwa hiyo tukiendelea na forum hii vile vile tutakuwa tunapashana kila kinachoendelea kwenye system, toka mizigo inavyopakilia bandarini mpaka inavyoshushwa Kigoma mpaka inapopakiliwa kwenye meli. Hata kama kuna matatizo ya meli, TRC tumeona tumepeleka mabehewa kule, lakini mabehewa yamekwama, watu wenye meli wako hapa hapa na nadhani watapata nafasi ya kuongea watu wa DRC pamoja na Burundi kama wapo kuhusu changamoto za kule. Kwa hiyo tutakuwa tuna kwenye forum hii ni platform moja nzuri sana ya kupashana habari.
Yote tuliyozungumzia katika forum na hii yote tunayoona hiyo inayofanyika na TRC imetufungua macho na tumeona kama hiyo yote ndugu Nondo amesema itakuwa faida kubwa kwa safarishi mizigo na wale wanaokuwa na mabandari, itakuwa kitu cha muhimu kati ya nchi yetu mbili, nchi hiyo inayozunguka Tanganyika kama vile Tanzania, Zambia, DRC kwetu na Burundi.
Well, one, obviously when people have a vision, yeah? So I think that what I've seen here means that there was a vision. There's something that people wanted to achieve. And there was unity, and there was strong leadership and drive. And you have done what you have done. And first thing is, yes, that is important for all of us to learn. Second is also a message to yourselves that what you have done so far, you must complete. Because it's very easy to come this far, and because unfortunately we've had some tragedies, it's easy to have come so far and then stop. But when you finish, it will be inspiring for all of us, because you'd have started something, and I'm sure there might have been some people who are saying, they are not going to do it. And you've done it this far. It's very, very important for you to finish, because when you finish, it gives inspiration and drive to all of us also to do it, because we are saying, if our friends did it, we too can do it.